Kweli sisi tulinufaika kupitia na Mwijaku na Kitenge.
Watu wakae.
Unaona bwana, isiwe tu anashika maiki, isiwe tu anashika maiki tu watu wanawachukulia poa.
Njoo nisimamie hapa vizuri kidogo. Ngojeni kabisa.
Sisi tunataka tuwape heshima.
Moja wanasema sekta moja ghali. Njoo nisimame hapa, njoo nisimame hapa.
Hii hapa moja ya sekta hali na moja ya sekta inayolipa.
Ngoje wewe. Muipate departure, tuko wapi?
Tupate
Moja
Departure.
watu wajue.
watu wajue kwamba moja ya sekta hali na moja ya sekta inayolipa duniani ni hii tasnia ya uandishi wa habari.
Sasa simameni huko. Ya uandishi. Na hiyo imegawanyika katika vipande viwili pamoja.
Ndio,
Kwa sababu inatoa information.
ndio,
Mheshimu mtu anayekupa information.
mheshimu sana.
Mburahati kuna soko la miguu ya kuku. Mheshimu. Wewe kijana kwa wapi?
Briefcase iko hapa.
Yuko wapi?
Briefcase iko briefcase hii hapa. Hii hapa. Mzigo wako huko hapa.
Ah,
Maana huwezi kuacha waandishi hivi hivi bwana. Wewe una
ngoja usifungue kwanza. Usifunge, ndio tuongee nao ndio tutafungua. Humu leo kuna breaking news. Mimi kaida yangu nafungua fursa. Mungu amenijalia hicho kitu.
Ndio, ndio.
Mimi nafungua fursa. Na fursa nitakayoifungua kwenye hili begi, nyinyi wote nataka mnufaike waandishi wa habari kwa sababu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza, mheshimu mtu anayekuonyesha fursa ilipo.
Ndio.
Alafu sababu ya pili, mheshimu mtu anayekuonyesha fursa kwa matendo.
Ndio.
Unajua kule kule kumekaa ofisini unasema ng'ombe 24 wanatakiwa Botswana. Lakini wewe unayekwenda kuonyesha hapa nilipo wanatakiwa ng'ombe. Put some respect.
Huyo. Bwana, hapa nilipo panatakiwa ng'ombe.
Ng'ombe hapa nilipo.
Sio unakaa ofisini tu.
Unaonyeshwa unaonyesha bwana huyu hapa anataka ng'ombe, huyu anataka ng'ombe, una ng'ombe kaa pale. That's opportunity. Sasa ndio leo tunachokufanya. Sisi jamani, waambie tunakwenda Dubai kufanya nini?
Sisi tunakwenda Dubai. Tunakwenda Dubai na haya ni maandalizi makubwa ya kongamano kubwa linaitwa Tanzania Trade and Logistics Forum 2026. Sasa hili linafanyika mwezi Februari tarehe 13 na 14. Yaani hii ni fursa kwa wewe mjasiriamali, wewe mfanyabiashara, wewe mwekezaji, wewe unaenda kukutana sasa na wale wenyewe wenye maviwanda, wenye biashara, wasafirishaji, wote unaenda kukutana nao, wanakusanyika Dubai. Yaani wewe kama ndio kijana sasa hivi umemaliza chuo unawaza nifanye biashara, njia nitazipataje? Ungejisajili katika forum hii, maana yake wewe sasa ukitoka kule wewe sio mwenzao tena.
Na niwaambie hapa Watanzania, forum hii inakwenda kufungua wigo.
Ndio.
Uzalendo ni vitendo. Forum hii inakwenda kufungua wigo wa aina mbili.
Ndio.
Kwanza inakwenda kukupa fursa ya kukutana na yule supplier, yani mtu ambaye anazalisha bidhaa hizo moja kwa moja bila mtu wakati.
Moja kwa moja.
Lakini la pili, wewe kama una bidhaa, kuna Watanzania wana bidhaa huko, kuna watu wana ng'ombe zaidi ya 20,000 wamekaa, anataka soko la Arabuni atalipata.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunakwenda Dubai, unakutana na yule mtu ambaye anataka nyama ya mbuzi ya ng'ombe, unaona naye.
Nyama Dubai. Nyama Dubai.
Sasa hii forum ina sababu mbili. Sababu ya kwanza tunafungua nchi, lakini sababu ya pili individual tunakwenda kukua.
Ndio.
Haijawahi kutokea. Sisi naweza kusema East Africa we are number one kuweza kuwakutanisha Watanzania, na sasa hivi nimeambiwa Watanzania wengi wameanza kujiandikisha kwenye forum hii, wengi sana, na kwenda kuwakutanisha na stakeholders wa bidhaa zote duniani.
Ndio, ndio, ndio.
Ninaposema bidhaa zote, Dubai inaongoza kwa bidhaa za ujenzi, Dubai inaongoza kwa bidhaa za dhahabu, Dubai inaongoza kwa ornaments, yale maurembo rembo, manakshi nakshi ya kuvaa.
Ndio. Dhahabu ndio. Ndio, ndio. Yote.
Kila hamna bidhaa ambayo Dubai haiongozi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa maana yake hapo unachokwenda unaenda kufanya connection. Narudia tena, Tanzania Trade and Logistics, hii forum inakufungulia individually. Kuna yale makampuni Maulid, nilikuwa nimesahau, kuna zile kampuni na taasisi kubwa ambazo zimekuwa zikifanya biashara hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ili kukua kimataifa,
Kwa mfano TPA watakuwepo, TRA watakuwepo, mabenki yote yatahamia Dubai.
yes, watakuwepo mabenki yote. Na nikuibie siri, nimeambiwa mfumo wa upatikanaji wa mikopo umerahisishwa maradufu.
Ndio.
Endapo kwenye CV yako utaandika nimehudhuria kongamano hili Logistic Forum 2026, unasema nimehudhuria, namba yangu ilikuwa 24, siku mbili mfululizo.
Kongamano hili la Tanzania Trade and Logistics Forum. Sita. Hii hapa. Ndio.
Utakapoweka pale wanakupa priority kwa sababu wanajua pesa zao haziendi kupotea
Ndio. Azi kuchezewa.
Inaweza ikawasaidia hata wafanyabiashara ambao wanafanya merchandise za timu hizi.
Ndio, ndio.
wote, kwa sababu ninapokuambia hata hizi hapa tena nataka niongee na mtu kama Jeruti.
Wote hata timu.
Ni muda wa kufungua wigo sasa, wigo wake kukua zaidi.
Ndio.
Unapokwenda kule, unajua sisi kimpira promotion tunaijua.
Ndio.
Anaweza kwenda kuwekeza kule sasa, kutengeneza interaction baina za club za mpira za kule na sisi hapa katika kiuwekezaji.
Sisi ndio.
Unajua hapa hii forum sio tu wetu wewe uende kule kuwekeza hapa, hata wale nao wanakuja kuwekeza huku.
Wanakuja kuwekeza huku.
Yaani wewe mwenyewe unaweza mimi nina eneo kubwa Bukoba.
Ndio, ndio.
Sasa ukisema mimi nina eneo kubwa Bukoba, wanakuuliza Bukoba unafanya kitu gani? Mimi nalima kahawa. Kwa hiyo unampata mtu anakuja kuwekeza kutia nguvu kwenye kitu chako. Kwa hiyo ni win-win situation, sio upande mmoja.
Ndio kabisa. Kwa mfano wewe ambaye uko Njombe sasa hivi una maparachichi yako, unasema mimi nahangaika na haya maparachichi, soko silipati. Hii ndio nafasi, eh?
Utakiwi kulia.
Hii ndio nafasi wewe kwenda kule kuambia jamani, Dubai sikilizeni jamani, na watu wengine ambao wamehudhuria hapa, jamani, mimi nina shamba la maparachichi nataka nilete. Mimi nina sijui shamba la mikorosho sijui Mtwara, korosho zangu hizi hapa mnazipata moja kwa moja kutoka kwangu.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo
Hakuna, yani hii forum tunakwenda kuvunja winga.
ndio,
Nakumbuka serikali, sisi tuna support serikali.
ndio,
Serikali inapiga vita sana, kuna hawa mawinga ambao wanakwamisha muunganiko kati ya supplier na ule mhitaji.
ndio, ndio,
Kunakuwa na hapa bureaucracy inakuwa nyingi. Sasa hii inakwenda kuvunja, na serikali inataka wawekezaji waje, watakujaje? Wepesi huu. Watu wanatakiwa kwenda kufungua biashara, unafunguaje? Wepesi ndio huu.
ndio,
This is the opportunity.
Mwijaku, kuna watu ambao ni viongozi wa taasisi watakuwa wanaona hizi video, wanaweza kawa wanatamani namna gani sasa ambavyo wanaweza akajumuika na kuhakikisha anahudhuria hiyo forum.
Kwanza dirisha lipo wazi, limeshafunguka muda mwingi, limeshafunguliwa.
ndio, shafunguliwa. Na wacha na mimi niwasomee moja kwa moja nini wanajisajili vipi ili watu waweze kuelewa wanajisajili vipi.
Vipi? Wape taarifa. Wanajisajili vipi?
Maanake mtu anaweza akajiuliza kila package, tuna package nyingi hapa.
Waambie kila package.
Sasa kujisajili kwanza, tuna package kwanza ya business network. Hii ni package ambayo ina $800.
Hiyo ndio. Dola 800 nimeiona.
Unakuwa na delegate mmoja, unaona bwana, siku mbili za kuhudhuria hiyo forum, na unapata pia access ya ile business networking ya pale, unaona bwana, meals, chakula pia unapata, unaona bwana, lakini pia unapata certificate ya kuparticipate katika hii identified.
Ndio. Ndio. Ya pale. Ndio. Ya kumaka unakuwa identified.
Ndio hayo ulikuwa unayazungumza kwamba hata mabenki
Kuna hii yanakuangalia kwenye CV yako, utaweka chini pale.
ndio,
Bwana nilihudhuria. Nimeona cha pili hapa anasema standard package dola 1500.
ndio,
Imagine, angalia cost dola 1500 standard package.
ndio,
Kwanza kutakuwa na delegate ambao pass for the business forum promotion ambao utaipata video moja, lakini utapata one style na afu utapata pia wall banner utakuwa nayo ya kwako wewe mwenyewe.
ndio, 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 yeah.
Ndugu zangu, hii ni good news. Maulid Baraka wa KITENGE.
Ah, bwana wewe
Soma hizi info, naomba uzoom vizuri. Hii ni good news.
bana, hii hapo, welcome to the Tanzania Trade and Logistics Business Forum 13 hiyo.
Logistics Business Forum tarehe 13 mpaka 14 Februari 2026. Mshapata?
Unaona bwana.
Na niwarudishe hata hoteli tunaofanyia forum hii, kongamano letu hili sio za pangu pakavu.
Shangri-La Hotel.
Wanatakiwa anapajua, huwa anazizoom, anazizoom.
Kumbe wewe bwana wewe, huyu kijana atafika mbali. Huyu kijana huyu kijana atafika mbali.
Umeona? Mmezoom hii. Sasa kuonyesha uzalendo, tuna bendera rasmi ya kuonyesha kuwa sisi ni nyingine wapi?
Umesumu jamani. Ya nchi. Ndio. Ipo ipo, ipo ipo.
Toa bendera, toa bendera.
Ipo.
Kwani kaiacha?
Tuchukue bwana kwamba sisi tuna nchi kwanza.
Hii ni ishara sisi kama wazalendo wa kweli tunahakikisha kuwa nchi kwanza, Tanzania kwanza, mengine baadaye.
Mengine baadaye.
Tanzania kwanza, mengine baadaye.
Kwanza. Kwa hiyo tunaenda kuiwakilisha Tanzania, tunaenda kuisemea Tanzania, tunaenda kuipigania Tanzania, tunaenda kuifungua Tanzania.
Kwenye hili kabisa. Wewe kama mfanyabiashara hapo chini kwenye comment yako tunataka zungumza kitu.
Zungumza.
Nini unatamani kifanyike? Nini unatamani kiharakishwe?
Ndio.
Tumeshafungua milango, kazi kwenu.
Ndio.
Call me DC Mwijaku Expensive Life. Niko na Maulid Baraka Ibrahim Rashidi wa KITENGE. Kijana wangu amepitia mikononi mwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Amepitia mikononi mwangu.
Ni kweli, ni kweli, na
Mnamuona
Umemtengeneza
nimekuiva.
nimemtengeneza kaiva.
Na nimekuiva.
kaiva.
Apitia mikononi mwangu.
Nimekuiva.
I'm so proud of you.
Bana, nashukuru bwana.
I'm so proud.
Nashukuru.
Nimempika, kapikika, kawiva.
Manake ndio. Ndio.
Leo Baraka KITENGE amenyooka.
Leo nimenyoka.
Na unaendelea kwenye majukumu.
Na najisikia na nimemchukua rasmi sasa, nimemuingiza kwenye ukwapa.
Na ndio, ndio.
Kwenye ukwapa rasmi.
Sasa hivi ni rasmi. Yaani utakapomuona Mwijaku yuko pembeni na mimi niko pembeni.
Jiandae, jiandae. Unauliza taarabu pepa? Hiyo taarabu pepa.
Yaani sasa hivi ni rasmi.
Rasmi. Mimi kazi yangu kufungua njia.
Kuelekea
Ushamfungulia njia.
Unamwona alivyo ndugu yangu. La mwisho, tunajua tumeondokewa na Moja kati ya icon wa comedy Tanzania, MC Pilipili, on behalf of Tanzanians people, members of comedians, tunasema kwanza Mungu awape subira familia, watoto, mke, ndugu na jamaa.
Ndio. Bwana MC Pilipili bwana. Ndio. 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 Ndio.
Kikubwa ni waombe wa Tanzania, tumuombee dua marehemu, tuache kuweka dhana zozote nyingine, lakini lingine tuiangalie familia yake.
Ndio. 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 Hilo ndio kubwa.
Marehemu ameacha watoto watatu, wote wa kike.
Ndio. Ndio.
Wajibu wetu sisi marafiki, jamaa, tulikuwa tunafanya naye kazi.
Ndio.
Mimi binafsi na Maulid Kitenge tumeshafanya kazi sana na MC Pilipili sana.
Ndio. Sana, sana, sana.
Ni wakati wetu sisi sasa wa kuitazama familia yake, hasa watoto wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na uzuri mahitaji ya watoto wa kike yanafahamika, hauhitaji kupiga simu.
Yanafahamika. Ndio.
Yaani wewe ukifika dukani unaweza ukachukua vitu muhimu ukapeleka.
Ndio.
Kikubwa kwenye shule, malazi na kula.
Ndio. Ndio. Sio tu kuposti posti picha tu unalia tu pale alafu muombeni dua na tangulia mbele ya haki.
Nasisitiza msiposti picha, muombeni dua. Tuwaombee dua watu waliotangulia bila usiposti picha. Ukimwombea dua ni faraja kubwa sana, washike mkono waliobaki waliokuwa na tegemezi kwake.
Ndio. Ndio. Naam tu.
Hilo kubwa sisi tunawachia ndugu zetu, na baada ya kutoka Dubai, mimi na Maulid Kitenge tutafunga safari, tutaitembelea ile familia.
Hilo ndio kubwa. Ndio. Ndio. Tutaitembelea ile familia. Ndio.
Tutaitembelea familia kwa nia mbili.
Ndio.
Kwanza kwenda kwa fariji, lakini la pili tutasema asante kwa maisha ya Pilipili hapa Tanzania, duniani.
Tanzania. Ndio.
Alikuwa na faraja na Tanzania imefarijika
Sana. Ametufurahisha, ametuburudisha, amekuwa ni mtu muungwana na ameondoka katika umri wa kijana, na unajua kifo cha kijana kinauma sana kwa sababu bado anakuwa na ndoto nyingi.
sana. 10 to 40 ile
Kwa hiyo kusema kweli sisi tuliobaki tutapigana kwa niaba yake.
kabisa. Na ndio maana tunapigana kwa matendo.
Ndio. Kwa matendo ni kweli.
Alikuwa mzalendo wa kweli, alikuwa mzalendo wa kweli, na sisi tumeonyesha uzalendo kwa vitendo.
Ndio, ndio. Ndio.
Hivi ndivyo kumwenzi rafiki yako kwa vitendo, sio kupost picha.
Sio kumwenzi tu kwa kuweka picha tu
Muenzi kwa vitendo. Alikuwa anaipenda nchi yake, basi onyesha kwa vitendo yake, na sisi tumeonyesha fursa hiyo.
nchi yake. Ndio. Ndio.
Ndugu zangu ni waandishi wa habari,
Baada ya kusema haya machache, sasa mturuhusu kama mna swali, mturuhusu sasa tukapande pipa tuelekee Dubai, lakini hatutokwenda wenyewe tu.
kama mna swali, kama mna jambo lolote, tuwaruhusu. Dubai. Tunakwenda
Safari ya pili tutakayokwenda katika kongamano tunaondoka na waandishi wetu.
tunakwenda na waandishi wa habari 10.
Ndio. Hiyo ndio
Hiyo likae kichwani mwenu. Sasa tutakuwa CIP pale, tunapatapata wali, kuku, vidali tunavivunja.
ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Baada ya kutoka CIP pale tutaingia kwenye ndege AC 16 tatupiga kwenye makwapa, tutalala kidogo, tukiamka tumetua Dubai.
Ndio. Ni pipa, ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuwa tunapokewa na mahururaini, watoto wazuri fulani watatupokea pale, watatufungulia magari.
Ndio. Ndio.
Tutakwenda kwenye hoteli kubwa ya VVIP.
Ndio.
Kesho tutaanza kuonyesha kinachojiri Dubai. Kaeni karibu na peji zetu kuanzia kesho, Chikwili nanga nyang'anyo, maana yake asubuhi tutaanza kuonyesha mbivu na mbichi yanayopatikana Dubai.
Kuanzia kesho. Ndio. Bichi.
Hatutoacha kitu.
Ndio.